Andika a woman in the upper room. Iandike kama umoja, a woman in the upper room. Mwanamke ndani ya chumba cha juu. Napenda kutumia neno ndani. Ndani na maana yake utaiona baadaye. Mwanamke ndani ya chumba cha juu, au kwa Kiswahili mwanamke ndani ya chumba cha orofa. Kibiblia unapotaja upper room ni mahali, kwa lugha nyingine za kibiblia, palipoinuka. Na mahali palipoinuka, kabla sijaendelea, hii ni somo maalum kwa wanawake. Ikiwa wewe ni mwanamke nisikilize kwa makini sana, lakini ikiwa wewe sio mwanamke pia nisikilize, kwa sababu unaweza kumuelewesha mwanamke. Inawezekana ni mwanaume lakini ukamuelimisha mwanamke, au inawezekana ni mwanaume ukawaelimisha watoto wake wa kike au mkeo. Kwa hiyo ni ujumbe wa kila mtu, lakini hasa unamhusu mwanamke. Ni ujumbe maalum. Na ikiwa unanitazama, naomba unifuatilie hadi mwisho. Huu ni ujumbe wa mafunuo. Upper room au chumba cha juu, inawezekana kwenye Biblia isitajwe kama chumba, lakini kitu cha msingi pale ni ile neno upper au juu. Ndio maana mahali pengine panatajwa mahali pa juu. So point pale sio tu chumba, point ni mahali pa juu. Hebu tuseme wote, mahali pa juu. Tafsiri ya mahali pa juu katika Agano la Kale ilijifafanua au kujitofautisha. Katika Agano la Kale mahali pa juu palikuwa pana maana tofauti tofauti au kazi tofauti tofauti. Kuna mahali pa juu palipofafanuliwa na manabii au palipokuwa zungumzia manabii. Kumbuka pointi yangu hapa, tunazungumzia mwanamke katika chumba cha juu au mwanamke ndani ya chumba cha juu. Lakini nikasema pointi kubwa isiwe chumba, pointi kubwa iwe ni juu. Tuseme wote juu. No, sikusikii. Sema mahali pa juu. So kuna wakati tunawaona manabii wakizungumzwa wakikaa mahali pa juu au wakiishi mahali pa juu, pana tafsiri yake. Lakini katika Agano la Kale pia waliposema mahali pa juu walikuwa wanamaanisha sehemu ya faragha. Haina maana kwamba ukienda kuomba mlimani kama Yesu alivyokuwa akienda ndio Mungu anasikia haraka kwa sababu ni mlimani. Ila mlima una tafsiri faragha, mahali pa privacy. So alipozungumza mahali pa juu alikuwa anazungumza privacy au faragha. Lakini Agano la Kale walipozungumzia mahali pa juu au chumba cha juu, walikuwa wanazungumzia eneo la maficho, eneo la maficho. So maficho haya yalifanywa sana katika chumba cha juu. Kwa chumba cha juu kiliwekwa kama maficho. Lakini katika Agano la Kale hilo hilo waliposema mahali pa juu au chumba cha juu, palikuwa ni mahali pa mawasiliano ya siri, mahali pa juu au chumba cha juu. Hii ni tafsiri za awali za Agano la Kale ambazo tutakuja kuziona pia mpaka Agano Jipya. Sema tena, mwanamke katika chumba cha juu. Rudia tena, mwanamke katika chumba cha juu. Wananitazama, ni somo muhimu sana, nisikilize hatua kwa hatua. Naenda taratibu kwa sababu nataka uelewe. Nimekuja leo katika roho maalum ya kukufundisha, na kama ni mwanamke Mungu atakuweka mahali pa juu. Narudia kama ni mwanamke Mungu atakuweka mahali pa juu. Narudia, kama ni mwanamke Mungu atakuweka mahali pa juu. You better receive. Sasa ndio maana utamkuta kwa mfano Nabii Samuel wakati anatafutwa na Sauli, maandiko yanasema Samuel akamchukua Sauli akampeleka katika chumba cha juu. Why? Tutakuja kuona baadaye, lakini nataka uone mazingira ya kwamba walikuwa wanapenda kukitumia chumba cha juu. Utaniambia Nabii Samuel ni mwanamke? No, mimi sizungumzii na habari ya Samuel. Nataka tu nikuonyeshe kwanza juu pakoje, afu ndo nitakuja nimuone mwanamke aliyeko mle ndani. Lakini tuone moja kwa moja kwamba mwanamke, tunaposema mwanamke katika chumba cha juu, je, chumba cha juu ni cha mwanamke peke yake? Jibu ni hapana. Ila tunajifunza roles au kazi za mwanamke katika hicho chumba. Na niseme hivi, chumba cha juu ni cha watu wote, wawe ni wanaume, wawe ni wanawake.
Wanapaswa kwenda chumba cha juu kufanya yale nitakayokuwa nimekufundisha. Lakini nikuhakikishie, tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, waliofanya mambo makubwa katika chumba cha juu ni wanawake. How I wish, sijui nikae upande gani. Narudia, chumba cha juu ni cha wote. Lakini nitakuonyesha kimaandiko waliofanikiwa kufanya mambo makubwa katika kile chumba cha juu ni wanawake. Ndio maana na ujasiri kukufundisha kwamba mwanamke katika chumba cha juu, a woman in the upper room. Narudia tena, haina maana kwamba anapofundisha somo kwamba chumba cha juu kinamhusu mwanamke tu. No, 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 wote. Lakini ukianza kuchunguza maandiko, mambo makubwa yalitengenezwa katika chumba cha juu na mwanamke au wanawake. Sasa chumba cha juu kina nini? Tujifunze kwanza chumba cha juu kina nini? Chumba cha juu kina mambo makubwa matatu. Chumba cha juu kwa lugha iliyozoeleka, na ndivyo ilivyo, chumba cha juu ni chumba cha maombi. Wengine wanakiita prayer room. Zamani ukisema prayer room haiwi chini, inakuwa juu. Kwa nini juu? Tutaona baadaye. So chumba cha maombi kina mambo mengi. I mean, chumba cha juu kina mambo mengi. Lakini jambo linalofunika yote au lililo maalum au lililo famous, linalojulikana sana kwa wingi, chumba cha juu ni chumba cha maombi. Lakini sio hivyo tu. Chumba cha juu ni chumba cha Roho Mtakatifu, au ni chumba cha umwagiko wa Roho Mtakatifu. Ni chumba cha umwagiko wa Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu akitaka kumwagika vizuri somewhere anaanzia juu. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, nendeni Yerusalemu wala msitoke mpaka mtakapovikwa nguvu kutoka juu. So Roho Mtakatifu anahusiana na juu. So uwe na uhakika unaposema chumba cha juu, Roho Mtakatifu anakuwa interested pale. Lakini kuna jambo la tatu kwenye chumba cha juu, ni chumba cha kuandaa miujiza. Kila mwanamke leo ambaye atafanikiwa kukufundisha na ukaingia chumba cha juu, na hiki chumba cha juu sio chumba physical. Ile physical ilikuwa inawakilisha mambo ya rohoni. Ukifanikiwa kuanza kuattend na kuingia mahali pa juu, maombi yatakuwa sio ya kawaida, Roho Mtakatifu atakuwa anamwagika na utaweza ku create miracles. Nikukumbushe, chumba cha juu anaingia yote, hata mimi naingia mwanaume. But nataka nikufundishe kwamba wanawake tangu Agano la Kale mpaka Jipya walikuwa na effect kubwa kwenye upper room. Unaweza kuona hapa kuna kibao hiki. Kibao hiki. Hiki kibao kanisani kwetu kimeandika upper room. Na ndio maana nimewaleta hapa hapa palipo na hiki kibao. Wangapi wamekiona hiki kibao? Kimeandikwaje? Rudia tena. The upper room. So nimewaleta hapa kwenye kibao. Kila mtu ataondoka na anointing ya upper room hapa. Upande umechangamka zaidi, pokea. So nataka nihakikishe leo nafanikiwa kumfundisha mtu mpaka akae kwenye chumba cha juu. Roho ya maombi, mumwagiko wa Roho Mtakatifu, kutengeneza miracles zinapatikana upper room. Listen, nataka nikufundishe kitu kingine ya kwamba katika kitabu cha Matendo sura ya 10 tunaona kitu kingine hapa. Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 9. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Isikupe shida, tunajifunza a woman in the upper room, afu mimi namtaja Petro. Ninachotaka pale atujifunze juu ya Petro. Nilichotaka kufafanua kwanza ujue ile chumba ni cha nini? Cha nini? Cha kufanya nini? Chumba cha juu au upper room maarufu inayofunika zote ni chumba cha maombi. Alipanda juu darini. Sasa darini kwa Kiswahili, unajua ukisema kwa Kiswahili darini watu wanajua ni kwenye paa. No, hapa Biblia ilikuwa inamaanisha kwenye chumba cha juu. Yaani darini inayozungumzwa hapa orofani. Kulikuwa Wayahudi walikuwa wanatengeneza chumba cha maombi juu. I wish unielewe. Kwa ndio maana maandiko yanasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alienda wapi? Alipanda darini, alipanda juu darini. Umeona neno juu? Kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Kwa nitaka ujue tu kwamba kwa ujumla tunapozungumzia upper room imemezwa na maombi. Pokea roho ya maombi.
Pokea roho ya maombi. Sasa okay, achana mambo ya Petro, achana na mambo ya Samuel, tuangalie wanawake upper room. Mwanamke wa kwanza tutakayemwangalia leo ni Mariam mamake na Yesu. Hebu andika Mariam mamake Yesu na wanawake wengine, lakini zaidi tutamwangalia Mariam. Na utashangaa kwa nini namwangalia Mariam, kwa sababu wengine hawajatajwa. Weka jina lako wewe afu sema na wanawake wengine. Ehe. Wewe unanitazama na ulioko hapa, weka jina lako kama ni mwanamke afu sema na wanawake wengine. Ehe. Nataka uingie kwenye kiwango cha upper room kiasi kwamba ukitaja wanawake wengine unatajwa wewe, wengine wanaitwa wengine. Hehe. Wakianza kutaja waombaji, wewe unatajwa jina, wanasema na wale wengine. So ukisoma andiko hili Matendo ya Mitume sura ya kwanza 12 mpaka 14, utaona kuna wanawake waliingia upper room. Lakini wale walioingia upper room alitajwa mmoja jina. Au I wish katika mafundisho yangu haya liwepo jina hata kwa malaika. Liwepo jina hata kwa malaika. Wakianza kutafuta wanawake wa upper room, linatajwa jina lako afu na wengine wanaitwa wengine. Jina lako na wale wengine wanaitwa wengine. Hebu ngoja nikushangaze. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa kikaa Petro, ngoja nikushangaze. Kwa nini nimeamua kuita hili somo A Woman in the Upper Room? Hapa ndo kuna chanzo chake. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa kiketi Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo, Simoni Zelote wa Yuda na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa kidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Walikuwa kidumu. Wametajwa majina ya kutajwa? Wametajwa majina eh? Na ngoja kushangaza kingine. Alafu Biblia inasema pamoja nao wanawake wametajwa hao? No, hawajatajwa majina. Baadaye tunaona jina la mwanamke mmoja, Mariam mama yake Yesu na ndugu zake. Kwa tunaona anatajwa nani? Katika wanawake wote, wengine tunawajua. Tunajua waliopanda kule juu. Lakini maandiko yanasema walikuwepo wale mitume wa kiume wakatajwa majina wote. But ikafika kwa wanawake wengi akatajwa mmoja. I want a woman in that street. And that woman is you. I want your name to be mentioned by everybody. Kuna watu wanaomba hapa lakini yule. Kuna watu wana nguvu ya Mungu lakini yule. Jina lako litajwe kila mahali. Can somebody shout I receive it? Listen, hao wote walikuwa wakidumu katika nini? Katika kusali pamoja na hao wanawake ambao tunajua ni wangapi na ni wakina nani. Na Mariam mama yake Yesu na ndugu zake. So huyu ndio maana sijasema muandike women, nimesema a woman. So kuna mwanamke mmoja katika somo hili mimi namtafuta, ambaye ni special kuingia wapi? Walikuwa kidumu. Na walipokuwa kidumu kuombea ni wapi? Wote tunajua. Walipanda orofani juu. Wote walipanda. Endelea kusoma. Ena sura ya pili mstari wa kwanza. Tuone walienda kufanya nini upper room. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Aha. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ulioenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja. Huku mstari wa nyuma tunaonyesha walienda wakawa wanasali. Mstari huu wa kuanzia wa kwanza sura ya pili inatuonyesha pakatokea nguvu ya nini? Roho Mtakatifu kushuka mle upper room. Now, kitu ambacho nataka uelewe, kazi ya Mariam upper room ilikuwa nini? Nataka ujue Mariam alipoingia upper room, na nikiongea hivi watu wengi hata theology watapinga. Mtu aliyekuwa na magnet ya kuattract Roho Mtakatifu ashuke pale ni Mariam. Hey. Mtu aliyekuwa na nguvu ni mwanamke mmoja anaitwa Mariam. Nataka nikufundishe mwanamke. Hata kanisa zima likilala hapa. Hey, mwanamke mmoja aamke usiku kuomba, kanisa litayumba, familia itayumba, hata familia nzima izubae. Ila mwanamke mmoja aombe, hiyo familia itakufa, hiyo familia itaangamia. Nataka nikushangaze hapa. Listen, wakati wameenda juu, mwanamke mmoja anaitwa Mariam ndiye alikuwa na mvuto mkubwa wa Roho Mtakatifu kuja pale. Na ndio maana walipotaja mitume yote, yeye akataja kwa jina lake. Let me teach now.
Petro ametajwa, Yohana ametajwa, Andrea ametajwa, Yakobo ametajwa. Wametaja majina ya mitume wote. Walipofika wengine wakasema kuna wanawake wengine. Walipofika kwa Mariamu wakamtaja. Kwa nini atajwe? Wanaingia chumba cha juu, upper room. Wote tunajua mitume walienda gorofani kuomba, kumsubiri Roho Mtakatifu. Wakawa wanaomba, wanaume wote wa mitume wanatajwa. Wanawake wengine wanaitwa na wanawake wengine. Ila kuna mwanamke mmoja akatajwa anaitwa Mariamu. Kwa nini usijiulize kwa nini? Nitakupa sababu. Yule ndiye alikuwa ni magnet. Aya, sio Petro wala sio Yakobo wala sio Mathayo. Mariamu ndiye alikuwa magnet kwenye upper room kuvuta uwepo wa Roho Mtakatifu. Pia kile a woman. Amesikia a woman. Kwa nguvu pamoja, a woman. Let me show you. Story inaanza kama ifuatavyo. Huyu Mariamu aliingia pale. Niwakumbushe nyuma. Ni yule Mariamu ambaye alitokewa na malaika. Ambaye malaika akamwambia hivi, wewe ni bikira lakini utazaa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Relationship ya Mariamu. Ay. Tena malaika alimwambia, siku hiyo ndio ilianza relationship ya Mariamu na Roho Mtakatifu. Malaika alimwambia nguvu zake aliye juu. Pia kelele juu. Nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Na hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Hizi nguvu zake ni yule Roho Mtakatifu. Mariamu alikuwa anaenda hapo room lakini tayari ana experience. Masataka ya bahata. Wakina Petro wanasubiri kumpokea Roho Mtakatifu for the first time. Mathayo anasubiri kwa mara ya kwanza. Andrea anasubiri kwa mara ya kwanza. Filipo anasubiri kwa mara ya kwanza. Bartholomayo anasubiri kwa mara ya kwanza. But there was a woman, taja jina lako. So alikuwepo mwanamke mmoja anaenda pale tena kwenye unyenyekevu. Yeye ndiye alikuwa magnet kubwa. How? Apostle, mafundisho gani haya? Subiri. Kitabu kile cha Luka, maandiko yanasema mwezi wa 6 malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Yaani huyu mwanamke ni special. Watu wanaingia hapa room hawatajwi yeye. Nazareti yote hatajwi mtu, anataja yeye. May you be special. Maandiko yanasema malaika alitumwa kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo aliitwa Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. So you must know, anatembea na grace, anatembea na neema. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu kaya baya. Roho Mtakatifu atakujilia juu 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 yako. Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Encounter ya kwanza ya Mariamu na Roho Mtakatifu ilikuwa pale. Maandiko yanasema Mariamu alianza ku experience upako wa juu hapa. Nasema encounter ya kwanza ya Mariamu na Roho Mtakatifu ilianza siku ile. Tena maandiko yanasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu. Hii neno juu naliona, aliye juu, kuna maana pale, nguvu zake aliye juu. Roho Mtakatifu atakuja juu na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Experience ya hapa, experience ya Holy Spirit ilianza kwa Mariamu hapa. Mwanamke mmoja, taja jina lako. Taja jina lako, leo niangalia. Taja jina lako. Taja jina lako. Listen. Maandiko yanasema ilikuwa ni siku ya kwanza Mariamu kuanza ku experience nguvu ya juu. So ilipofika kwenda hata kwenda upper room, alikuwa anajua anachokifanya. Ukienda kitabu kile cha Luka 1:41, Mariamu sasa baada ya kuwa amekutana na Roho Mtakatifu kwa njia ya kutaka, kwa njia kumsaidia kumzaa mtoto Yesu, mahusiano yake na Roho Mtakatifu ya kuishia pale, watu hawajui. Hakuishia pale.
Yeye alikuwa ni mama Roho Mtakatifu, kwa sababu nguvu zilizomfunika ni za kutoka juu, na aliyemletea nguvu Biblia inasema ni yule aliye juu, na nguvu zilikuja juu yake. So swala la hapa alikuwa na uzoefu nalo, na alikuwa akienda sehemu yoyote akiencounter na mtu anapokea Roho Mtakatifu. Ndio maana ujasiri kusema alipoenda hapa room, yeye ndiye alivuta, alikuwa na magnet ya kuvuta Roho Mtakatifu. Mwanamke mmoja, taja jina lako. Angalia pale. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, Elizabeti hakusikia. Watu wengi wanafundisha andiko vibaya. Wanasema Elizabeti aliposikia alipogusana na kitoto. Wanahubirigi hivyo kuongea habari za Yesu. Si kweli. Elizabeti alichokisikia ni sauti yake Mariamu. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, ambacho ni nani? Yohana Mbatizaji. Huyu Elizabeti alikuwa na mimba ya Yohana Mbatizaji. Aliposikia sauti ya mwanamke mmoja, taja jina lako. Au I wish na wewe wakufanya special leo. Kuna mwanamke anaenda hapa room leo. Biblia inasema aliposikia sauti, Biblia inasema aliposikia sauti ya kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga ambacho kilikuwa ni Yohana kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa. Amnisikie. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. So huyu Mariamu ana nini? Huyu Mariamu ana nini? Tangu siku ile malaika Gabriel, tangu siku malaika Gabriel alipomfuata akamwambia utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Tangu amefunikwa na Roho, kila anapoenda, akienda sokoni, akienda kwenye biashara, akienda nini? Hapa nakuzungumzia wewe mwanamke, akienda wapi? Akienda wapi? Akienda kwenye familia. Eliza kumwamkia tu, Biblia inasema naye akapokea Roho Mtakatifu. Ndio maana nina uhakika alipoingia hapa room, haya. Ndio maana nina uhakika Mariamu alipoingia gorofani pamoja na kina Petro, pamoja na kina Yohana, pamoja na kina Andrea, pamoja na kina Bartholomayo, pamoja na kina Yuda, alipoingia mle gorofani, ila kuingia ndani mazingira yakachange, Roho Mtakatifu akapatamani, kwa sababu kulikuwa na a woman in the upper room. Na naweza kuelewa. There was a woman in the upper room by the name Mary. Akitokea tu sehemu, akimgusa Elizabeth. Imagine Elizabeth ana kitoto kichanga, lakini kusikia sauti. Ni wewe kusikia watu wanasema walipokumbatiana, not kukumbatiana wala. Kwa sababu ingekuwa isho kukumbatiana tungesema ni kwa sababu ya Yesu. Biblia inasema walipokumbatiana, Biblia inasema Elizabeth aliposikia sauti ya kuamkia kwake Mariamu, na huu upako wa kuamkia ukaleta Roho Mtakatifu, aliutoa wapi? Kwa malaika Gabriel. Siku malaika Gabriel alipomwamkia Mariamu, Mariamu alimwambia hii ni salamu gani? Tangu siku ile naye akatapu ile anointing. Kila anayemwamkia anapokea Roho Mtakatifu. Ifike mahali wewe mwanamke, hiyo familia uliyoingia, pengine wanaabudu mizimu, wengine mmeolewa wanawake, familia ni walevi, pengine mmeolewa wanawake, familia wamchi Mungu, pengine mmeolewa wanawake, familia zina mfumo dume, pengine umeolewa mwanamke, familia wana mambo ya ajabu, familia wana mambo ya ugomvi, lakini unapoingia taja jina lako, Holy Spirit ana take over. Holy Spirit ana take over. Can somebody shout a woman in the upper room? Cat. Ukikuta watu wanafundisha, ni ngumu sana kuisema hii kwa sababu it is spiritual and revelational. So Mariamu ndiye alileta ile magnet. Ola, apostle umeitoa wapi? Tuangalie kwa Eliza. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Kinachofuata sasa, akapaza sauti kwa nguvu. Akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Limenitokaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Elizabeth akaanza kuprophesy, mama wa Bwana wangu, yani ni mama wa Bwana Yesu. Alijuaje? Hayo mambo magumu utajuaje? Hayo mambo magumu mwanamke utajuaje? A woman in The upper room. Masatakarabasur. Listen to me. Mariamu alipoingia pale, nina uhakika mimi alivuruga vuruga hiyo sehemu. Na ndio maana maandiko yanawacha wengine kuwataja. Sio kwamba waliwasahau. Biblia inajaribu kukwambia alikuwepo Yusufu, alikuwepo Sunani. Biblia inajaribu kuwataja wengi wale mitume, lakini nilipofika kwa wanawake ikasema na wanawake wengine. Unajua kujiuliza? Lakini Biblia inasema na mama yake Yesu. Inatukumbusha huyu alimpataje Yesu kwa kufunikwa Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema ehe, kaingia humu, kitakachotokea. Watu wanafikiri huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wa kawaida wanavyomtaja. That woman was very spiritual. So mwanamke wa kwanza tunajifunza kwake ni nani? Mama yake Yesu. Namba 2, mwanamke Mshunami. Mwanamke Mshunami tunajua story yake. Yeye alikuwa ni mwanamke, Biblia inasema mwanamke mwenye cheo au mwanamke tajiri, a rich woman. Huyu mwanamke alikuwa hana mtoto, yeye na mume wake hawakuwa na mtoto. Siku moja akaleta agenda kwenye familia, akamwambia mume wake, kuna nabii huwa anapita pita hapa nyumbani, na huyu nabii anapita pita hapa nyumbani huwa anachoka, kwa sababu huyu nabii huwa anamwangalia anapita kila mara. Mume wake akasema, kwa unasemaje? Tumjengee chumba cha juu. Chumba cha wapi? Tumtengenezee chumba cha juu, tuweke na kinara, tuweke na kitanda. Atakapokuwa anataka kupumzika, apumzike kwenye chumba hiki. Point sio aliyepumzika kwenye chumba, point ni aliyetengeneza chumba. Aiyaye. Nani alikuwa? Mwanamke mmoja. Weka jina lako. Weka jina lako. Story ni ndefu sana, sijui kama tutaimaliza. Angalia Wafalme wa kwanza. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunem. Yule mwanamke Mshunami sio jina, ni ile alikuwa anaishi eneo inaitwa Shunem, okay? Ndio maana anaitwa Mshunami. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunem, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Mwanamke aliona huyu nabii ana njaa, hawezi kuwa anapita hapa mpaka kula, atakuwa na njaa. Akaandaa mazingira anampa chakula, lakini hakuishia kwenye chakula. Wanawake, mnapokuja kanisani mkatoa sadaka zenu, msiishie kwenye sadaka. Ingieni upper room, tengenezeni upper room. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apatiwe kwetu, apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani. Ukutani walipokuwa wanatengeneza wao vyumba, ile chumba cha juu kwa kinapachikwa ukutani, ambacho kwa mtu anapanda na ngazi. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo, kwamba huyu nabii asiwe anakula hapa chini. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Na alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Wapi? Chumba gani? Jamani, Kiswahili kisiwazingue unaposema ukutani. Ukutani ni hapa. Baadaye mnaweza kuniangalizia NIV au version yote ya Kiingereza inayosema hapa. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umemtunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Na alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Mtoto anaumwa kichwa huyo. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukueni kwa mama yake. Now, kwa lugha nyepesi unaweza kuona mwanaume ni careless. Mtoto anamlilia kichwa changu, kichwa changu, anamwambia mpeleke kwa mama yake. Yule mwanaume hakuwa careless, na sio kwa sababu ya uzee wake. Yule mwanaume alikuwa anajua source ya miracle yuko kwa yule mwanamke. Akamwambia mpelekeni kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa.
Mamaye akapanda juu. Mwanamke akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. A woman in the upper room. A woman in the upper room. Yule mwanamke akajua, my miracle is in the upper room. Ninachompenda huyu mwanamke, na nitawafundisha kitu wanawake. So kila kitu complain. Kuna vitu vingine viko kwenye nguvu ya magoti yako. Listen, mtoto anauma kichwa. Babaka alipoona kichwa ni kibaya, mtoto analia kichwa changu. Biblia inasema mtoto akasema kichwa changu. Babaka akasema mpelekeni kwa mama yake. Mambo mazito mazito anawezaga yeye. Na wishi huo mwanamke huyo. Alipomleta kwa mwanamke akamweka kwenye magoti, akamfia. Mwanamke alipomfia akakumbuka niliwahi kujenga upper room. Ukijenga upper room yako, upper room ni mahali palipoinuka. Upper room sio chumba, upper room sio mlima. Upper room simply inamaanisha kuinua maombi juu, kuinua mahitaji yako juu. Siku biashara ikifa, siku hata ndoa ikitaka kufa, siku watoto wako wakifa kitabia, utaingia kuwaweka wapi? Utawapeleka wapi? Alikuwepo mwanaume, sema yes. Alikuwepo na mwanamke, sema yes. Nani alienda upper room? Nani alienda upper room? Piga kelele, a woman in the upper room. Keti. Maana anasema yule mwanamke akamchukua mtoto wake aliyekufa akampeleka juu kwenye kitanda cha nabii nani? Elisha. Tuendelee. Kisha akamwita mumewe. Wewe uone mwanamke, huyu mwanamke ni msiri. Huyu mwanamke ni msiri. Sio kuwa na mwanamke ambaye anajua everything is my husband. Huo sio utii, isipokuwa ni kupungukiwa na nguvu ya Mungu. Kumpa kila mtu kila kitu mumeo sio kwamba wewe ni mtii sana. Kumwambia kila kitu mumeo sio kwamba wewe ni mtii sana. Kumwambia kila shida sio kwamba ni mtii, ni upungufu wa kujisimamia. Ni upungufu wa kupungukiwa anointing ya upper room. Ona mwanamke jasiri. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi. Akumwambia mtoto amekufa. Listen, listen, listen. Baba yake alikuwa porini, alikuwa mashambani kuvuna. Ndio maana wanasema mtoto alipokuwa mkubwa akamfuata baba yake kule kwa wavunao. Kwa wavunao maana yake kwa wale wanaovuna mazao. Mtoto akashikwa na kichwa. Baba yake akaita mtumishi akasema, pelekeni kwa mama yake. Mama yake akambeba magotini mpaka mtoto akafa. Mama yake akapanda upper room. Mama yake akapanda juu. Mama yake alipopanda juu akamweka kwenye kitanda cha nani? Msikize kwa makini, akamweka kwenye kitanda cha nabii. Hakwenda hakupiga yoe. Hakupiga yoe. Akulia. Alikuwa anajua ameshajenga upper room. Akaanza kutoa maagizo. Kisha akamwambia mumewe. Okay, ungekuwa ungemwambiaje mume? Tayari ameenda. Hatunaye, hatunaye. Mume wangu, mume wangu, tumbo langu. Sikiza anavyomwambia mume wake. Kisha akamwambia mumewe akasema, tafadhali niletee mtu mmoja, ni wale wafanyakazi kwa sababu kumbuka ni familia kitajiri. Tafadhali niletee mtu mmoja wa watumishi na punda ili amwendee yule nabii wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi. Yule nabii huwa anapitaga hapa kwenye mwandamo wa mwezi. Wewe unataka aje kufanya nini nabii? Wala sio Sabato. Akasema, sina neno, aje tu. Piga makofi mwanamke. Ingekuwa wewe. Hizo ndo tabia za mwanamke wa upper room. Hari sana. Anaingia kanisani, anaenda kuomba, anazungumzaga na magoti. Hari sana. Taja jina lako. Ni nani huyo? Ni nani huyo mwanamke? Ni nani huyo? Nataka leo muondoke full anointing ya mwanamke wa wapi? Upper room. Mwanamke ashatengeneza upper room. Mume wake anamwambia, unataka umuite Nabii Elisha, tutume watumishi waende na punda umuite. Jamani, usu mwandamo wa mwezi wala sio Sabato. Hizi sio nyakati zake za kupita hapa. Unamtaka wa nini? Anasema sina neno. Angekuwa mama kaya hii. Chozi debe. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, muendeshe. Tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Endesha kwa spidi. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu ambaye ni nani? Nabii Elisha, katika mlima wa Karmel.
Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambia ujambo, mume wake wa jambo, mtoto wa jambo. Akajibu hawajambo. Jamani, wapi vigelegele? Yaani huyu mwanamke huyu, najua mnafundishwa wanawake wengi, huyu hamfundishwagi. Je, aliongea uongo? Kwa haraka haraka, kwa kibinadamu aliongea nini? Lakini si uongo, alitaka ongea na nabii. Usiropoke shida zako. Huyu mwanamke angekuwa ameshaita mashoga, wameshaanza kulia na mashoga wanalia vibaya. Ewe kweli Mungu, shoga yangu alivyokuwa anahangaika na katoto anahangaika, amekapata uzeni, kameondoka. Shoga jikaze, jikaze. Mwanamke akasema simwambii mume wangu, kwa sababu aliangalia viwango vya mwanaume kiroho. No, no, no. But akakumbuka, it's me who made the upper room. It's me who built the upper room. Now I will not involve anybody. Ni mimi na niliyemjengea. Endelea. Na alipofika kwa yule mtu wa Mungu, ndio alipokuwa nataka. Na alipofika kwa mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia. Maprotocol ana tatizo. Gehazi alikuwa ni protocol wa Elisha. Gehazi alikuwa ni bouncer wa Elisha. Gehazi alikuwa ni mlinzi wa Elisha. Ona wanavyofanyaga walinzi. Na alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, akamshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe. Lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, niliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Wewe si nilikwambia nitapata mtoto kweli? Anamkaba. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, uwe serious. Na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Wala usishangilie. Wala usishangilie, haikufanya kazi hiyo. Let me show you. Ndio utajua maana ya upper room. Ameitikia mmoja, Mungu wangu. Sasa nabii ameshajua kinachotokea, anamtuma mtumishi wake aende na fimbo yake apeleke kwa mtoto aliyewekwa wapi? Upper room. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Aha. Na Gehazi akawatangulia. Yaani huyu mama yuko hivi. Huyu mama king'ang'anizi chake ni kizuri. Gehazi ameenda na fimbo. Akamwekea mtoto wapi? Akamwekea mtoto usoni pale kwenye kitanda upper room. Mwanamke akaanza kumwambia, umemwacha mtumishi wako aende? No, wewe siku twende na wewe. Huyu Gehazi huyu, twende wewe. Mimi sikumjengea hapa room Gehazi. Gehazi akawatangulia akaweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi kumlaki akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamuomba Bwana. Wapi? Wanawake akaomba wapi? Sema upper room. So the prayer was supposed to be made in the upper room, not elsewhere. Na aliyetakiwa kuingia upper room ni yule aliyejengewa nini? Upper room. Nani alijenga upper room? Taja jina lako. Kwa enzi hizi na atajenga. Kwa kipindi kile ni Mshunami. This woman, huyu mwanamke ana imani ya ajabu, sio kuona. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake, mwili wake yule mtoto akaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyosha juu yake. Nenda akapanda, unagundua sasa ni hapa. Biblia inasema alitoka akajizungusha. Sasa sijui Elisha, kumbuka alipata tu joto, hajafufuka. Akaanza kuzunguka, akazunguka, akazunguka, akazunguka. Elisha sijui alikuwa anafanya nini, akarudi tena juu. Biblia inasema akatembea nyumbani huko huko, mara huko, mara moja akapanda akajinyosha juu ya mtoto, na yule mtoto akapiga chafya mara 7.
Na mtoto akafumbua macho yake. Hey! Akamwita Gehazi. Akasema mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Nani nimekwambia upper room ni for prayer, upper room ni Holy Spirit, but more upper room ni ku create miracles. Leo ukiingia upper room, you are going to create miracles for your family, miracles for yourself, miracles for your church, miracles for your nation. Somebody, if you are ready, say, I'm ready. A woman in the upper room. Tumeachana na Mariam, sasa hivi tunamwangalia naye. A woman. So katika ukiangalia upper room, maandiko yote upper room, vyumba vya juu, vyumba vya juu vinahusu wanawake na wanaume, lakini waliofanya makubwa, trust me, ni wanawake. Hii inanipa kuhakika maombi mazuri huwa ni ya wanawake. Yeah. Wajaro wazuri ni wanawake. Wanaweza ku create miracle wanawake. Wapi vigelegele kwa wanawake humu ndani? Masata pranianos. Now, tumwangalie mwanamke mwingine. Wangapi huyo? Watatu. Rahabu aliyekuwa kahaba. Na usiandike Rahabu kahaba, aliyekuwa kahaba. Rahabu au Rahabu aliyekuwa kahaba. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ni kahaba mjini. Siku moja Joshua, hello. Siku moja Joshua akatuma wajumbe waende kupeleleza mji wa Yeriko. Alipowatuma watu wakapeleleze mji, wale watu wakaonekana mjini. Walipoonekana na wenyeji, wenyeji wakasema kuna wageni wameingia humu ndani, tuwatafute tuwaue. Mtu mmoja akawaambia hao wageni wameingia nyumba ya mwanamke. Walipogundua wanatafuta, wakakimbilia kwa nyumba yule kahaba. Wakamwambia tafadhali tufiche. Yule mwanamke akasema ninyi ni wakina nani? Wakasema sisi ni watu wa Mungu, tumetoka Misri, tunaelekea Kanani na tunapita hapa Yeriko, tunataka kuchukua Yeriko. Yule mwanamke akasema habari zenu tumezisikia. Tumesikia jinsi mlivyowapiga wafalme huko. Bila shaka na hapa mtakuja kutupiga. Basi naomba mtakapokuja kuteka hapa, mimi niwe sehemu yenu. Mnaniahidi nini? Mkinipa ahadi na waficha. Aya. Listen, Joshua 2. Yoshua mwana wa Nun akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri. Kwa nini? Kwa siri. Ili kupeleleza, akawaambia enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu. Wakalala huko. Imagine mimi nimeenda kuhubiri nikalala kwa kahaba. Magazeti Frontline. Mfalme wa Yeriko akawaambia kusema, tazama watu wawili wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu. Akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Kwanza ni kahaba, kudanganya ni rahisi sana. Akasema walikuja kwangu na sijui walikotokea. Mimi sijui. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, maana walikuwa wanafunga malango ya mji. Kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Watafuteni upesi, maana mtawapata. Anasema wakati mnataka kufunga mlango, mwanamke huyo anapanga kete. Wakati mnataka kufunga mlango wa mji, hawa watu walitoka upesi, sijui walikoenda, nendeni mwatafute. Lengo ni kwamba waondoke. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini. Euma! Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini. Nimekwambia dari kibiblia sio dari kama nyumba zetu na hivyo. Dari maana yake chumba cha juu. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakafuata Wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni. Yaani wale watu wanaendelea kuwafuatia, kumbe hawapo. Wako darini, wako hapa. Na mara wale watu waliowafuata walipokwisha kutoka, walifunga lango. Tena kabla hawajalala akawaendea juu darini. Mwanamke akaenda akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi. Mimi najua kwamba Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu, na hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo aliyowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo. Jamani, kahaba lakini ana information. Ana information zote. Anawajua na Israeli. Huyo alikuwa kahaba proper. Anajua vitu vingi. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapa mlipotoka Misri. Tena mambo hayo aliyowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mlioangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala hatukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Imagine jamaa anaongea ni kahaba. Anasema sisi tunajua kabisa hayo yote yalitokea, mliua wafalme, bahari iligawanyika. Sisi tunajua Mungu wenu ndio Mungu wa kweli. Anaongea ni nani? Kahaba. Mungu wenu ni Mungu wa kweli. Nadhani watu wako wanamshangaa, huyu anajuaje mambo ya Mungu? Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana kuwa mtanitendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtatendea hisani nyumba ya baba yangu, tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote nilivyo navyo, na kuokoka na roho zetu na kufa. Yaani roho zetu ziokolewe tusife. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamtatangaza habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii tutakutendea hisani na uaminifu. Wale wanaume ndipo akawashusha kwa kamba dirishani. Nikitaka kuambia idari sio rufu kama rufu ya kawaida. Ina maana ni chumba ambacho kina dirisha. Mmeanza kuelewa sasa. Wako chumba cha wapi? Afu kina nini? Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji na alikaa ukutani. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunatoka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Maandiko ni mengi. Kuyakata maandiko, hawa watu walitoka wakarudi salama baada ya mwanamke kuwaficha wapi? Sasa siku wamerudi, wakapiga mji wote wa Yeriko, wakamwokoa yule mwanamke na watu wake tu. Kilichomwokoa mwanamke, kilichomwokoa mwanamke, kilichomwokoa mwanamke.
Upper room.
Good. Hautaokolewa na machozi. Kwa hiyo mwanamke kwa sababu alikuwa ametengeneza chumba cha siri, na ndio maana nimwambia upper room, nimekuambia moja wapo tafsiri ni chumba cha siri, akawaficha kwa siri. Mwanamke, tengeneza chumba cha siri moyoni mwako. Tengeneza siri. Issue ya mume wako wote tunaijua hapa. Why? Mashoga zako wote wanajua issue zenu, hamjala jana. Why? Maandiko yanasema yule mwanamke baada ya kuwatengenezea kile chumba cha siri, kilichotokea ni kitu cha ajabu. Walipoutokea ukoo wa Yesu, ulipotokea ukoo wa Yesu, wakamtaja na yule kahaba. Yaani alipewa zawadi ya milele na kuwa Mwisraeli. Alikuwa ni mataifa. Let me show you. Twende sura ya kwanza Mathayo. Salmoni akamzaa Boaz. Mnamjua Boaz ni maarufu sana kwa Biblia. Alimzaa kwa nani? Yule Boaz mnayemuonaga, yule Boaz tajiri kwenye Biblia, alizaliwa na aliyekuwa kahaba Rahabu. Alimzaa yule Boaz ni Rahabu. Alafu baada ya kumzaa Boaz, Boaz akamzaa Obedi. Obedi akamzaa kwa nani? Alimzaa Obedi kwa nani? Kwa Rutu. Alafu Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Daudi. Kwenye ule ukoo kuna jamaa wa upper room. Aya, receive it! So mwanamke alikuwa na chumba ambacho huenda kilikuwa anashughulika shughuli zake za ukahaba, but that day kikabadilika. Inawezekana na wewe maisha yako umeyaweka kwenye vitu vingine. Tengeneza chumba cha juu. Chumba cha juu ni maombi, kimejaa maombi, kimejaa Roho Mtakatifu, kina create miracles.
Nani anapokea? Nani anapokea? Nani anapokea roho ya chumba cha juu? Nani anapokea chumba cha juu? Tangu leo unanitazama, Mungu akupe roho ya maombi. Kwenye chumba cha juu kuna prayer, kwenye chumba cha juu kuna Holy Spirit, kwenye chumba cha juu kuna ku create miracles. Hivyo vitu vitatu vitukupate. Hivyo vitu vitatu pokea. Wonderful. Wanne, labda tuishie kwa huyu, wako wengi. Ni mwanamke mjane wa mwana wa nabii. Mwanamke mjane wa mwana wa nabii. Sio mwanamke mjane wa nabii, usichanganye. Ni mjane wa mwana aliyekuwa wa nabii. Si umeelewa? Yaani kuna mwana wa nabii mmoja alikuwa na mke ambaye baadaye akawa mjane. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii, umeona inavyokaa? Hakuwa mke wa nabii, alikuwa mke wa mwana wa nabii. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili atwae wanangu wawili kuwa watumwa. Yaani kuiwa ni kudaiwa. Yaani anayenidai mimi alikuwa anamdai mmangu, amekuja awachukue wanangu na mimi tukawa watumwa wake kulipa deni. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi ni mjakazi wako, sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanae hao, wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanae, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Nisikilizeni kwa makini. Hawa watu walijifungia ndani wakiwa wameazima nini? Wanamiminia nini? Na wameshafunga mlango, si ndio? Alafu anamtuma mtoto wake akaangalia vyombo wapi? Wapi wakati mlango umefungwa? Na alimwambia these people. Wala sio upper room. Ndio maana nakwambia imejificha. Na unisikilizeni, hapa ni walimu nafanya kazi sasa. Wala hata sio roho hapa. Elisha alisema mkienda kufanya hii shughuli mjifungie. Kwa hiyo wakaenda wakazima vyombo kwa majani, wakazima vyombo, akasema mtavimiminia mafuta. Mafuta gani? Anasema yule mama alikuwa na mafuta kidogo nyumbani. Akasema utayamiminia kwenye vyombo vitajaa. Kwa hiyo nendeni mwazime vyombo vya kutosha. Kwa hiyo akatafuta vyombo. Akawa anawaambia wanae, leta vyombo, leta vyombo, leta vyombo, leta vyombo, leta vyombo. Baadaye akawaambia nendeni mlete vyombo vingine. So unajiuliza akavilete wanao vile vilete kutoka wapi? Anauliza hakuna vyombo vingine huko? Msoma mnasoma Biblia, mnapita Biblia usomi ili basi tukuona Biblia unasoma upate kitu. Tafsiri ya kufunga mlango, Elisha alikuwa anamwambia nenda kwenye chumba cha siri. Kayafanya mambo sirini. Na hii inanionyesha kitendo cha kumtuma mtoto, which means that woman was in the upper room. Yule mama anamwambia nenda mniangalizie vyombo vingine. Wewe kuna kama mmevikusanya vyote vyombo viko hapo, unamwambiaje kaniangalizie? Which means kulikuwa na location mbili hapa. Hii haihitaji Roho Mtakatifu, inahitaji kutafakari. Kama tumeingiza vyombo nyumbani, alafu anasema kaniangalizie, which means kuna location mbili waliokuwa hapo watoto na yeye. Na atakuwa alienda kwenye chumba cha juu. Kwa nini alienda chumba cha juu? You have to remember manabii walikuwa na chumba cha juu. Na yule mume wake alikuwa ni mwana wa nabii. So alikuwa ameenda kwenye chumba cha mume wake alichokitengeneza, lakini akaacha madeni. Alikuwa anaenda kwenye chumba cha mume wake alichokufa akakiacha. Akasema no, nitatumia hii upper room. Akawa anawatuma watoto, leteni vyombo kwenye upper room. Kilicho create miracle ni ile upper room. Aya! Ndio hapa. So the miracle was created in the upper room. Wakimimina mafuta yanajaa. Imagine na chombo kidogo. Akimimina mafuta yanajaa. Akimimina hiki anaambia wanae, leteni kingine. Mama hiki hapa. Leteni kingine, hiki hapa. Leteni kingine, hiki hapa. Mwisho akamwambia mama vimeisha na mafuta yamejaa. The miracle was happening in the. Ukiangalia andiko direct utaona hapa room pale. Wala utaona.
But kinachonipa upper room ni vitu viwili. Namba moja, alikuwa anatuma watoto wake wapi? Na yeye alikuwa wapi? Where was the woman and where were the kids? Where? Which means watoto walikuwa wanashuka. Mama chukua hiki hapa. Mama hiki hapa. Mama na kile cha mama nani, mama Ndegure hiki hapa. Mama na chombo cha mama Nyangeta hiki, maana waliazima vyombo kwa majirani. Mama, hiki chombo cha mama Rosina hiki hapa. Bado kingine akasema vimeisha. Kama angekuwa eneo moja, angeulizaje vimeisha? Alikuwa chumba. Alikuwa chumba cha juu. Nyingine nao nipa kujua kulikuwa na chumba cha juu. Ile nyumba ilikuwa ni ya mwana wa nabii. Ya tatu ambayo si lazima sana hapa ni kwamba katika Wayahudi walikuwa wanatengeneza chumba cha juu kwa ajili ya maficho, au wanapokuwa wanafanya mambo ya privacy. Na ndiyo amri aliyompa nabii Elisha, nenda ujifungie watu wasikuone. Na kama Myahudi anaambiwa watu wasikuone, kinachokuja kichwani ni chumba cha juu. Kuna mahali ambapo unatakiwa ujifiche watu wasikuone. Au unisikii? Kuna mahali unatakiwa ujifiche. Mashoga zako wasione shida zako. Majirani wasione shida zako. Na hiyo sehemu ya kujificha ndio una create miracle. Kwenye magoti yako, kwenye kumtafuta Jehova sirini. Huko ndo muujiza utashuka. Mwanamke kaa wapi? Hapana. Katika Agano la Kale ilikuwa kuna chumba, Wayahudi wanajenga chumba cha juu. Kumbuka nilikuwa nakufundisha chumba cha juu kwa mwanamke. Sasa hivi nataka niende generally nimalize. Wayahudi walikuwa na mtindo kujenga chumba cha juu ambacho nimekuambia wengine si wote walikijenga kwa ajili ya maombi. Waliokutumia kwa ajili ya maombi hasa ni manabii. Na ndio maana yule Mshunami alipokijenga alikitaka kitumiwa na nabii. Na manabii hata sio lazima walikuwa wakae chumbani. Walikuwa wanaweza kukaa hata mahali pa juu. Hata kama ni kilimani. Manabii walikuwa wao wanakaa juu. Hata kama ni chumba juu. Kama sio chumba milimani juu. Kwa hiyo kuna mahali pa juu au chumba cha juu walikitumia manabii. Lakini Wayahudi walikuwa na desturi nyingine kwamba chumba cha juu kilitumika kama maficho. Nataka tu ujue generally kulikuwa na upper room. Angalia sasa Samuel wa kwanza 10:5. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu. Ilikuwa ni kawaida ya manabii kukaa juu, iwe ni mlimani juu, kama ni ndani chumba cha juu, tutaona baadaye. Hapa ni mlimani. Hapa na wafafanua manabii. Naongelea hapa ya manabii. Hii ni upper, not upper room, not vyovyote, ni upper. Hii ni ya manabii. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa kitabiri. Au ni manabii. Lakini ukiachana na hiyo, hapo manabii wanatokea wapi? Mahali pa juu. Ukiangalia katika jiografia za unapozungumza hapa ni kulikuwa na milima ambapo manabii wanakaa. Lakini pia waliporudi nyumbani, hapa ni nje. Walipoingia nyumbani walikuwa na vyumba vya juu. Naongelea manabii. Samuel wa kwanza. Hata waliposhuka kutoka mahali pa juu kufika mjini, akaongea na Sauli wapi? Darini. Now anatoka wapi? No. Anatoka wapi? Wanatoka mahali pa juu mjini. Nimekuambia walikuwa kienda nje manabii. Nataka nikuonyeshe tu katika Agano la Kale walivyokuwa wanatumia neno hapa, iwe ni hapa kwenye mountain au hapa kwenye room. Manabii walipoenda mjini walikuwa na mahali pa juu. Hapa sio nyumba, ni mahali milimani. Walipoingia ndani walikuwa na nini? Hata waliposhuka kutoka mahali pa juu na kufika mjini, akaongea na Sauli darini. Sasa dari kwa Kiswahili nimeshawaambia watu wana dari kwa hawa ni chumba. Hebu nitafutie tafsiri nzuri ya Kiingereza naongea vizuri hapo. Kwenye dari hapo. Sasa nataka uone tu Agano la Kale, namalizia ujumbe wangu, naweka pamoja. Ili ninapozungumza mahali pa juu isiwe ni mantiki ya chumba na wala isiwe ni mantiki ya mlima wala isiwe ni mantiki ya dari. Baadaye nataka sasa ni conclude mahali pa juu ni mahali ambapo roho yako imeenda kuketi kwenye prayer. Na angalia sasa, hii itakupa tafsiri zote za darini. Ile darini kwa yule mwanamke Rahabu kahaba, ile darini kwa yule Mshunami. Hata Biblia inasema wale mitume walipanda darini kuomba. Petro alipokuwa anataka kuomba alipanda darini. Neno darini tafsiri yake hii hapa. When they had came down from the higher place into the city, Samuel spoke with Saul on the top of the house. Hii top of the house sio kule. Maana yake ni mahali ambapo pa juu. Inua mkono, sema kuanzia leo natoka juu kwenda chini. I will be on top. Now, katika kawaida jiografia ya kiroho, Mungu yuko wapi? Hiyo ni jiografia ya kiroho. Location ya Mungu hatuijui ni huko, lakini jiografia ya kiroho, Mungu yuko wapi? Nataka mkakae juu. Sina maana mfe. Mathayo, naangalia. Huyu ni Yesu. Basi hapo mtakapoona chukizo uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie mlimani. Yaani kuna shida. Yaani kuna shida, kuna dhiki. Anasema Yesu anasema mkitaka kupona wale walio Uyahudi kimbilieni mlimani. Okay, hapa alikuwa anazungumza physical mountain, lakini tafsiri yake kiroho, neno mlima maana yake kwa Mungu. Alafu anawaambia wengine wakikimbilia mlimani, kundi la pili, na aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Aka, aliye juu ya dari asishuke. Na maana yake usije downstairs. Walio nje wawe wapi? Walio ndani wakimbilie wapi? Tafsiri yake, watakapoanza kuwatafuta walio nje kule Uyahudi, piga mbio uende wapi? Mkifika tu milimani imepona. Na wale mlio nyumbani hakikisha unakaa wapi? Na usishuke. I pray for you. May you stay in the upper room. May you stay in the upper room. May you stay in the upper room. May you dwell in the upper room. May you hide in the upper room. Mwanamke ufichwa katika chumba cha juu. Mwanamke ufichwa katika chumba cha juu. Mwanamke ufichwa katika chumba cha juu kwa jina la Yesu Kristo. Chumba cha juu ni cha kila mtu, au mwanamke au mwanaume. Lakini tumeona mashujaa waliotengeneza upper room ni wanawake. Mungu akufiche, usishuke kutoka huko, usikutane na umasikini, usishuke kutoka huko ukakutana na maneno, usishuke kutoka huko ukakutana na wambea, usishuke kutoka huko ukakutana na watu wabaya. Ukae hapa room kwa jina Yesu, kaa darini kwa jina Yesu, kaa darini kwa jina Yesu. Na ikitokea ukawa nje, kaa katika milima. Tafsiri yake ndiyo hii: kaa mahali palipoinuka, mahali pa maombi, pa ujazo wa Roho Mtakatifu, na miujiza itatokea. Mahali pa maombi na ujazo wa Roho na miujiza itatokea. Nao tunaenda kuomba, naenda kuongoza maombi, muombe. Au nisikii wanawake? Naenda kuongoza maombi, muombe. Kitu gani nachokupa leo? Kumbuka Mariamu alikuwa anatembea na nguvu itokayo juu. So simple, unapofundisha upper room na conclude message ni kupokea uwezo utokao juu ambao una vitu vitatu. Nisikilize ninapomaliza message yangu. Sifundishi kwamba nenda katengeneze chumba cha nyumbani lazima kiwe cha juu. Sio lazima. Ile ilikuwa ni prophetic symbol ya kwamba juu ni nguvu inayotoka juu. The power from on high, the power from above. Nataka mwanamke upokee hii nguvu kutoka juu kama Mariamu, ambayo mambo yako unayofanya unakuwa on top. Ukiwa unafanya unakuwa on top. Na tunaona watu wa mabingwa wa upper room tangu Agano la Kale mpaka Jipya ni wanawake. Tunaona mitume walikuwa affected na Roho Mtakatifu kwa sababu ya mwanamke anaitwa Mariamu. Nataka familia hii ipate nguvu ya kiroho. Familia hii waanze kwenda kanisa kwa sababu ya mwanamke. Nataka wainuliwe kwa sababu ya mwanamke. Inawezekana ukusoma, lakini je, maombi yanahitaji kusoma? Inawezekana una vyeti, maombi hayahitaji vyeti. Inawezekana hauna cheo, maombi hayahitaji cheo. Inawezekana sio kiongozi kanisani, maombi hayahitaji kiongozi kanisani. Maombi yanahitaji anaenda juu. Mungu akuinue kwenda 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 juu. Kuna wainjinia unaishi nao. Kuna madaktari unaishi nao. Kuna wasomi unaishi nao. Pengine unaweza kucompete nao. But Mungu amekuamini wewe. Amekuamini kama Mshunami. Tengeneza mahali pa juu. Unaweza kutengeneza kanisa, ukaitengenezea mahali pa juu, ukamtengenezea mchungaji wako mahali pa juu, ukamuinua kwenye maombi na miujiza ikafanyika. Siri ya ushindi, siri ya miujiza kwa Elisha ilikuwa sio fimbo, maana fimbo ilifeli. Siri ya ushindi ilikuwa ni chumba alichotengeneza Mshunami. Tengeneza chumba cha familia yako, chumba cha maombi. Tengeneza chumba cha maombi kwa familia, kwa kanisa, kwa taifa, kwako binafsi. Mwanamke unaniangalia, pokea.
Inua mikono miwili juu. Upper room ni mahali pa maombi. Upper room ni mahali pa ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni mahali pa kutengeneza miujiza. Hakuna cheti cha kwenda upper room. Unaanza kuniambia nimetafuta kazi nimekosa, wananiambia vyeti vyangu havifai. Sawa. Hapa room unaweza kwenda kutengeneza muujiza bila kuulizwa cheti. Mnavyoitikia sasa mkinyonge. Sina sifa za kupata hili, sina sifa za kupata lile, kwa sababu sina hili. Sawa, upper room hapahitaji hizo sifa. Unaweza kwenda na kucreate your own miracle. Inua mikono. Nitakaposema uombe, Mungu ameahidi leo kuna nguvu kubwa itakufunika. Tumkumbuke mwanamke wa kwanza tuliyejifunza, Mariamu. Maandiko yanasema Mariamu mamake Yesu aliambiwa nguvu kutoka juu zitakufunika kama kivuli. Maandiko yanasema alipoenda kwa Elizabeth kumsalimia tu, Elizabeth naye akapokea Roho Mtakatifu. Nataka uwe mwanamke ambaye ukiwa utakapoenda una affect area. Ukiwa utakapoenda mazingira unaathiri mazingira, unaletea athari chanya. Unaletea athari chanya. Unaletea athari chanya. Mwanamke anayeomba kama Mshunami hakulaumu kwa mume wake, hakumlilia mume wake, alienda katika chumba cha siri. Mwanamke, ingia chumba cha siri, hata kutangaza siri zako, hata kutangaza mambo yako, hata kutangaza mambo ya mtoto wako, hata kutangaza mambo ya mumeo, hata kutangaza vitu vyako, hata kutangaza, hata kulia, hata kuambia mashoga au mashoga wanakucheka. Peleka mambo katika upper room, nenda upper room, mambo yako ya biashara usishirikishe watu sana, yapeleke upper room, yapeleke upper room, yapeleke upper room, yapeleke upper room. Weka mikono pamoja, prayer.
Rakazakata rimandere bozotoria rikarabazakatia rinarabakozakatia rekerebazantara ramazikato rekerebozotoria rikaramazakatia rikarabakorirarasata ramazakatakatia rikarabakazakatia rekerebazantoro rebazaria kandarabako rebazakatia rikarabazokotia remandarabakorita rekerebozakatia rikarabakotoria rendarabakoza rikarabaz Rindarabakozakatia rekerebozotorio rikarabazakatia rikarabazakatia rikokoria rikarabazakatia rekerebazakotia rikarabazakatia rikarabaza rekerebazakatia rikarabaza remazakatia rekerebozotoria rikarabakaria renderebakoriarabakoza rekerebazakatia
Pray. Pray. Pray, pray, pray. Yes. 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 Karababababa. Pokea nguvu itokayo juu. Pokea uwezo. Pokea uwezo hapa room. Pokea uwezo hapa room. Pokea uwezo hapa room. Pokea uwezo. Pokea nguvu itokayo juu. Pokea nguvu itokayo juu. Pokea. Pokea. Mwanamke pokea. Nyosha mikono. Usiombe kistaarabu. Usiombe kistaarabu. Changamka. Pray. Receive. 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 Yes, nguvu inatembea. Hujawahi kupokea nguvu hii. Hujawahi kupokea nguvu hii. Nguvu inatembea. Nguvu inatembea.
ramandarabakozakatia rikarabazokatia renderebokozakatarara rakazakatia remandere bokoria rekerebozotoria.
Baba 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 baba. Umekuwa dhaifu muda mrefu. Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pray! Pray, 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 pray. Wananiangalia. Wanawake wanaomba, wanapokea nguvu. Wengine wanapokea nguvu mpaka wanaenda chini. Haya sio maigizo. Haya sio maigizo. Wengine wanagalagala. Haya sio maigizo. Ni uwezo utokao juu. Ni uwezo utokao juu. Ni uwezo utokao juu. Nguvu ya maombi. Roho Mtakatifu. Pokea. Wewe uliokaukiwa, wewe uliyekaukiwa, wewe uliokuwa umekaukiwa, unaishi kwa lawama, unaishi kwa kulia. Yule Mshunami hakulia, yule Mshunami hakuomboleza, yule Mshunami hakutangaza msiba mtoto wake. Alienda upper room, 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 alienda upper room. Pray somebody. Ingia upper room. Chumba cha ndani ni chumba cha siri, ni chumba cha maombi, ni chumba cha miujiza, ni chumba cha maombi, ni chumba cha miujiza. Yes, go in the upper room. Be a woman in the upper room. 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 Uwe mwanamke katika chumba cha ndani. Hiki ni chumba cha siri. Hauongeongei ovyo, haulii, unajificha huko. Kuna miujiza inafanyika. Yule mwanamke alikuwa mke wa mwana wa nabii, aliingia chumba kile akatengeneza miujiza, akapokea mafuta, akapata mtaji wa maisha, akalipa madeni. Una madeni, nenda upper room, nenda upper room, nenda upper room, nenda upper room, nenda upper room. Historia ya Rahabu kahaba ilibadilika alipoficha watu wa Mungu kule upper room. Mweke mchungaji wako upper room, mweke mume wako upper room, mweke ndugu yako upper room, weka watoto wako upper room, wafiche upper room, Madhara yatawapata. Familia ya Rahabu haikupata shida, haikupigwa, hawakuuawa, haiwaweka watumishi kule upper room. Somebody pray, somebody pray. Rakakakakadarados. Jarabakatarabadia. Jaradara. Pray, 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 pray. Upper room chumba cha maombi.
Keterosa, Rikarabasoria, Rimandere Bokosa Katia, Rikarababa Baba, Ramazakatorosa, Rikaraba Zekete, Rikarema Zekete, Rikaraba Zakatia Randarabakosa, Riraba Santeria Mando, Uraba Baba, Rikaraba Zekete, Rimazekete, Rikaraba Korea Mazakatia, Rekereba Zakati, Rimandere Bokosa Katia, Rikaraba Baba, Ramazakati, Rikaraba Zekete Rosa, Rimanda Zakatia, Rikaraba Zakati, Rekereba Zakatilaka, Rikaraba Koriamando, Rababa Baba, Rakazakatarasa, Rimanda Rabakoza, Rikarasata, Ramanda Rabakoria, Rikaraba Zekete, Rikiribazanteriamando, Rababa Baba, Rabaraba Zekete, Remasatelidoska.
Chumba kiko moyoni mwako. Weka kila kitu kwenye maombi. Jaza Roho Mtakatifu. Ya. Rakakakakata. Rakakakados. Yes. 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 Receive. Receive the power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Yes. Listen to me. Wanawake hamjui wengine. Wengine mnaelewa, wengine hamuelewi. Nimekuambia upper room ni chumba cha watu wote. Wawe ni wanaume au wanawake. Lakini ni kwa sababu nawafundisha ninyi wanawake, nawaambia kitu kinachoonekana kwenye upper room. Wanawake ndio walikuwa mabingwa upper room. Hadi kahaba alikuwa ni bingwa upper room. Hakuomba kule upper room, hakupatengeneza kwa ajili ya maombi, lakini ghafla palibadilika, akatengeneza prayer request mle kwenye chumba. Ndani ya kile chumba cha darini akaanza kuambia wale watu, nawaomba mtakapovamia nchi msiniue mimi na watu wangu. Maombi yalifanyika wapi? Upper room. Yule mwanamke alijenga upper room, yule Mshunami, mtoto wake alipokufa, muujiza ulitokea wapi? Upper room. Yule mwanamke alikuwa anadaiwa madeni, alikuwa auzwa yeye na wanae ili kulipa deni, akaenda kwenye chumba cha siri upper room ambacho nimekufanulia. Muujiza ukatendeka wapi? Upper room. Tunamwona Mariamu akienda upper room, na kwa sababu alikuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu akaiaffect the whole upper room. Nataka upper room usiichukulie kama ni chumba wala mlima. Zile ni lugha za kibibilia, lakini upper room ni uwezo wa wewe kupeleka kila kitu kwa Mungu. Na tunaona mwanamke mmoja aliyefiwa mtoto Mshunami, hakumwambia mumewe, hakumwambia jirani, hakumwambia mtu yoyote, wala kulia, ila alimtafuta nabii akasema, nabii, nataka tuende kwenye ile upper room. I know why nilijenga ile upper room. Najua ukiingia mle upper room ni mahali pa presence ya Roho Mtakatifu. Najua ukiingia pale upper room mwanangu atafufuka. Na wewe nakuambia unanitazama na uliyekuwa hapo, ukiingia upper room mumewe anaokoka. Ukiingia upper room biashara yako inafufuka. Ukiingia upper room ndoa inapatikana. Acha kuhangaika, acha kwenda kwenye Google. Hakuna muujiza kwenye Google. Usigoogle kutafuta majibu. Hakuna muujiza kwenye Google. Muujiza uko upper room. Hey, hiyo mikono. Tafakari. Je, unalalamika? Unaishi kwa kulialia? Masaa tamaa. Unaishi kwa kulialia? Tafakari. Tafakari. Unaishi kwa namna gani? Wewe ni kama Mshunami. Wewe ni kama Mshunami. Unapeleka siri zako juu. Maiti zako unapeleka juu. Mtoto wako alikufa akampeleka juu. Biashara yako unaipeleka juu. Na kuuliza ndoa yako unaipeleka juu. Hey, inua mikono. Sema, Jehova, nipe uwezo wa kila kitu changu kilichokufa. Kama yule mama Mshunami alipofiwa mtoto akampeleka chumba cha juu. Leo ninaleta shida zangu mahali nilipoharibikiwa, mipango yangu ilipokufa, mahusiano yalipokufa, maisha yalipoharibika, naleta chumba cha juu. Weka mikono yako pamoja, prayer kwa nguvu zote. Now, now. Weka mikono pamoja. Fukuza nguvu za giza. Fukuza. In Jesus' name. Listen. Narudia kauli mara kwa mara. I understand. Upper room ni watu wote tunaingia. Na kuna umuhimu wa upper room generally.
Lakini leo nimewafundisha specifically kwa wanawake kwamba wanawake wanaweza ku access upper room kuliko mtu yote. Kuna wakati wa majanga, kuna wakati wa shida, kuna wakati wa tabu, kuna wakati unatengwa. Ondoka na andiko la Mathayo 24:17. Wale walio nje wakimbilie milimani na wale walio ndani wakae darini. That is not a location. Hiyo sio location. Kwamba vita ikianza mlio nje nenda mlimani. Kwani mlimani hawezi kukufuata? Na kuuliza kwani mlimani hakufuati? Na wale walio ndani kaeni darini. Tafsiri yake ni nini? Namaliza kwa kusema tafsiri yake maana yake kaa kwenye chumba cha ndani cha Mungu. Vitu vyako vyote peleka kule. Kama unanielewa, unaweza kumpigia makofi zaidi hapo. Unaweza kumpigia Yesu makofi zaidi hapo. God bless you.